الحمد لله الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. وصلوات ربي مع سلامه التامان الأطهران على حبيبه وصفيه وخليله وخيرة خلقه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه نعم السادة وخير الرجال. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى عز وجل في محكم تنزيله: واشكروا نعمة الله عليكم إن كنتم إياه تعبدون. وقال تعالى: وابتغ فيما آتاك الله دار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض، إلى آخر الآية. Ahibati fillah, ndugu zangu katika imani, hakika khutba ya leo au unwani ya khutba ya leo au hadaf ya khutba hii ya leo ni kuangalia Mwenyezi Mungu atufanyia nini na Mwenyezi Mungu ataka nini. Pamoja na kutaka Mwenyezi Mungu hataki kwamba yeye ana manufaa na maslaha, la, Mwenyezi Mungu atutakia sisi nini katika yale tutakayofanyia yeye. Aya ya Qur'an ilikuwa takatifu yatulekeza tuzishukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alhamdulillah thumma alhamdulillah, twatoka katika tatabu'i neema, twatoka na twaendelea katika tatabu'i neema, mfuatilizo au msururu wa neema za Mwenyezi Mungu anazotuneemesha kila wakati na dakika. Tulikuwa katika Ramadhani, tukatoka katika Ramadhani katika sita, tuka katika salatu tasbihi, tukatoka tukatika ashri dhulhijja, siku 10 takatifu za hija, tulikuwa ndani, tulikuwa katika hija wengine, tulikuwa katika Eidul Adha. Zote hizi ni neema. Tukatoka tukaingia katika yami tashriki. Hizi zote ni neema za Mwenyezi Mungu ametuneemesha, na neema zote hizi Mwenyezi Mungu hana maslahi yoyote wala hana faida yoyote yeye. Faida ni kwetu na maslahi ni kwetu, lakini Mwenyezi Mungu ameweka shuruti katika kuzishukuru zile neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kushukuru neema za Mwenyezi Mungu si kusema alhamdulillah. Alhamdulillah sio kushukuru, ile alhamdulillah ni kalimatu shukri, lakini kushukuru ni kuzitumia zile neema vile atakavyo Mwenyezi Mungu katika ile neema alikuneemesha. Iwapo tumeneemeshwa na neema zote hizi, je, tutafanya nini sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu? Kitu cha kufanya ni ile aya Mwenyezi Mungu aliyotuambia, istajibu lillahi walirasuli lima da'akum lima yuhyikum, ijibisheni, itikieni mwito wa Mwenyezi Mungu na mtumi wake, lima yuhyikum, katika mambo yatakayowapa uhai mwema hapa duniani na kesho akhira. Tuitikie. Mwenyezi Mungu ataka nini kwetu? Yataka tuzishukuru zile neema na tuzifanye zile neema vile anavyotaka Mungu. Leo maala shadid, sisi tuenda dhiddu shukr, Twenda widu shukri, kinyume cha kushukuru. Ukipewa afya, badala uitumie katika mambo atakayo Mwenyezi Mungu, wewe huitumia katika kudhulumu watu, katika kupiga watu, kunyang'anya watu. Hii ni kinyume cha shukru. Umepewa cheo, kitumie vile atakavyo Mungu kile cheo chokupa, uwasaidie maskini, uwasaidie wanyonge, uwepeleke mbele dini ya Mwenyezi Mungu kile cheo ulichopewa, sio kunyang'anya watu na kudhulumu watu na kupiga watu na takaburi mbele ya watu. Hii ni kinyume cha shukru. Leo maalasaf shadid, kwanza ilikuwa ni kaida ya Mtume, sunnatu Rasulullah, akinena neno hulirejelea mara tatu, hulirejelea mara tatu lile neno. Kwa ajili ya nini? Watu walisikize vizuri na washikamane nalo vizuri. Katika khutba zetu za nyuma tulieleza tsunami ambayo imetukabili, tukasema tsunami ile iliyotokea Argentina sijui wapi huko, ile ni sahali. Tukasema ile ya maji, wengine walivuka, wengine wakafa, ile ni sahali. Lakini tukasema tsunami iliyoko mbele yetu ni maasi ambayo watu wameshikamana nayo sana, mkubwa mdogo, baba kijana, mume mke, kushangilia katika maasi kama hayo yanayokuja, na tuyaona sote, twayaona. Hakuna kwamba tutanena hivi urongo wala urongo, sote tuyashuhudia. Twafanya maasi siku zote sisi, lakini ala kulli hali, peke wengine kawa hufanya kwa siri, wengine hufanya kwa kujifitafita, lakini hii imekuwa kama Banu Israili jahratan, kwa kibri. Twafanya maasi kwa kibri, hatufanyi kwa uoga. Leo umtoe mke wako, umtoe mamako, umtoe shangazi yako, umtoe binti yako, wende wakateze barabarani, wahudhurie mikutano ya unafiki, mikutano ya munkar. Tahudhuria mikutano tuambiwe urongo, tudanganywe, tutukane watu, tusingizane urongo, kila urongo, na nyinyi tutotoa mashikio tuyasikia, na huku tukishangilia, na huku twashangilia. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Mwenyezi Mungu atuonya kwamba msiwategemee watu sampuli hiyo wenye kudhulumu nafsi zao na kuwadhulumu watu, utawapata nyinyi moto. Leo utapewa shilingi 300, upewe 400, upewe 500, watoe mabinti zako, umtoe mamako, shangazi yako, haya twende tena mkatangamane make kwa waume, wateze chupuchupu barabarani, hakuna sitara yoyote, hakuna jambo lolote la kisheria la kuwaruhusu kuteza. Wewe ushaingia katika nini? Qa'u jahannam, kwa sababu umeridhia katika uchafu leo unaofanywa, ushakuwa dayuth. Na Mtume kama alivyosema, dayuth watakuingia peponi, ile harufu ya pepo ambayo husikio kwa miaka 500 mtu uko mbali, wewe hata hiyo harufu utaisikia. Shilingi 300 ni nini? Shilingi 500 ni nini? 1000 ni nini? 100,000 ni nini? Leo umuasi Mwenyezi Mungu kwa hatabu jahannam, kwa kuni za moto. Hii ndio sisi tuenda kinyume cha zile neema za Mwenyezi Mungu alizotuneemesha. Hawa wote ni warongo, kila ajaye ni mrongo, kila ajaye ni mrongo, hakuna mkweli hata mmoja. Wao wakazana kushangilia watu wapate nafasi ya kudhulumu watu na kunyang'anya watu, basi. Hakuna mkutano Ambao wao wauita jamanini, nendeni kasomeni, kaswalini, katangamaneni kwa wema. Hakuna. Ule ni mwizi, mimi tachengeza hiki, mimi tawaletea hiki. Miaka 67 au miaka 70 hivi sasa, kitu gani kimefanywa ndani ya Kenya cha kunufaisha watu? Kitu gani wamekifanya cha kuendesha Uislamu mbele? Haki gani wametuletea zetu ambazo ni haki zetu, kwamba wewe haki zenu hizi, isipokuwa kutunyang'anya tu na kutudhulumu. Yesi, sisi tuwashangilia tu mtana usiku, mtana usiku. Lakini mtu akiambiwa shikamana na msikiti, shikamana na msikiti, keti msikitini, keti itikafu, swali ya Mtume, lete istighfari, soma darsa, kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia, utawaona kaannahum humurun farrat min qaswara. Unapoalingana watu, jamanini, kuna darsa hapa, tumsikize, msome. Jamanini, tuketini itikafu ndani ya msikiti. Jamanini, tuhudhurie vikao za mauidha za dawa. Utawaona kaannahum humurun mustanfiran, kama mapunda wametolewa katika kizizi kukimbia. Wakimbilia wapi? Aina almafaru? Enda uketi barazani, wamsengenya huyu, wamtukana huyu, wamnyang'anya huyu, wapanga dhulma hii, wapangua dhulma hii, hakuna kitu kingine. Na Mwenyezi Mungu atuambia, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru kwa kufanya yale yatakayo katika neema nilizowapa, la azidannakum, nitawazidishia. Wala in kafartum, kisa Mwenyezi Mungu akatoa wadi mkali, na mkizikufuru zile neema zangu, inna adhabi la shadid, adhabu zangu ni kali. Tukizikufuru neema za Mwenyezi Mungu, adhabu yake ni kali, na twaziona, hatutaki karina, hatutaki ushahidi. Kila tukisonga mbele, ashaddu lima baada, maisha tunayoyaona kila tukienda mbele ni maovu zaidi kuliko kule tutokako. Leo chakula ambacho hakina thamani kwa wale watu ambao wenye nafasi zao, unga wa sima mfuko shilingi 200, na ilikuwa ikiuzwa kwa shilingi 70, 60 mwaka juzi na mwaka jana. Maziwa yakiuzwa shilingi 40, leo 80. Kila ukiangalia tu charuka hakipandi. Mafuta ya uto lita moja ilikuwa ni 120, sasa ni 300. Lakini istahwadha alaihim shaitan, wametawaliwa, tumetawaliwa na shaitani. Fa ansahu dhikra Allah, akawasahaudhisha kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Mungu ataka nini nini nini. Shaitani ametusahaudhisha kabisa. Sisi tumevama tu katika lahu na la. Imamu Anas bin Malik radhiallahu ta'ala anhu aliendewa na baadhi ya masahaba na baadhi ya tabiina, akamwambia ya Anas, wewe ulikuwa ni mtumishi wa Mtume, sahaba mtukufu, wewe kadhaa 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 kadhaa, kwa nini Hajjaji bin Yusuf atupatisha tabu kama hini? Huu ni wakati wa masahaba, Uislamu umetulia, haki zatekelezwa, lakini masahaba pia wakaona uzito kwa shida na matatizo ambayo wanaipata kutoka kwa nani? Kwa Hajjaji bin Yusuf. Anas bin Malik radhiallahu ta'ala anhu arwah aliwaambia nini? Aliwaambia kapigane naeni, kahudhurieni mikutano yake, mshangilie, kambembelezeni. Aliwaambia isbiru, isbiru, subirini, la yati zamanun, Hazitakuja zama zozote illa wa mabadahu ashar, ila ni zitakazokuja mbele itakuwa ni zovu zaidi kuliko kule mtokako. Isbiru, watakunambia nini? Ambia isbiru, waketi waangaliane, wanamshishingo wapigwe na Hajjaj bin Yusuf. Isbiru, subirini katika taa ya Mwenyezi Mungu. Isbiru, subirini kuepukana na maasi. Ndio zama zitakazokuja zitakuwa vizuri, lakini mkibaki hivyo hivyo, la yati zamanu, hazitakuja zama illa wa mabadahu ashar, ila zama zitakazokuja mbele yenu zitakuwa ni zovu zaidi kuliko kutokako. Tulikuwa tukipandishiwa shilingi moja, sumni, peni, sasa ipandishwa 100 na alfu na alfu. Hakuna tena peni wala shilingi kupandishwa kitu. Sasa vitu kupandishwa alfu, 2000, ndio mapando ya sasa. Ukiangalia hakuna nafasi mwanadamu kuishi, shida na matatizo yaliyoko kwa sababu twashangilia maasia. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Mwenyezi Mungu habadilishi hali ya watu hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wale watu wabadilike na yale walionayo. Sasa leo sisi kama tunavyozungumza, kila mmoja hataki kusikia la mwadhini wala la iqama, lile lile alilolishika ndilo la sawa. Lakini mambo ya kuangalia ya kutupeleka mbele, ya kutunufaisha hakuna. Leo kama tulivyotangulia kusema, tukiwanikana watu katika dawa tu bana, kuna dawa, kuna ijtimai, kuna darasa, kuna nini nini nini, huyo farati min qaswara, huponyoka ikiwa ni msikitini, huponyoka kama punda alifunguliwa mlango katika zizi, hataki kuangalia nyuma. Maana maneno ya Mwenyezi Mungu istahwa alayhi shaitan, shetani ashabatabalia katika nyoyo zao. Fa ansahum, akawasahaulisha wao dhikra Allah, uchaji wa Mwenyezi Mungu. Mambo ya Mwenyezi Mungu amesazisha. Mungu akwambia ataka baina al-maghrib wal isha baki msikitini, hakuna. Uhudhurie swala kwa jamaa, hakuna. Keti usome Qurani, hakuna. Lakini utaketi barazani, ujinga sijui ujinga amesema kadhaa, ujinga atafanya kadhaa, ujinga atafanya kadhaa, maneno ya urongo, adghasu ahlam, ni mapuo ya usingizini. Kiongozi gani aliyotangulia akatufanya mambo? Wote ni warongo, wanafiki. Na yoyote, narudia tena, atakayemsaidia dhalim ajue naye yumo ndani. Hakuna nafasi ya kupiga kura jamani. Kura hizi tulizo nazo, si hatusemi kura hakuna. Kura iko ya wajibu, kura iko ya sunna, kura iko ya mubah, lakini hakuna kura ya haramu. Kigawanyo chake hakuna. Hizi kura tulizo nazo ni za haramu tu, kuwasaidia madhalimu na nani anataka kutudhulumu, nani anataka kutunyanyasa, nani anataka kufanya yatakayo. Lazima turudi nyuma, lazima tuzingatie asulhu ma Allah, asulhu ma Allah, tufanye sulhu na Mwenyezi Mungu. Na kufanya sulhu na Mwenyezi Mungu, turudi ni nyuma, tuwahifadhi wake zetu, tuwahifadhi mabinti zetu, tuwahifadhi mamama zetu, mashangazi zetu, vijana zetu, wasihudhurie mahala pachafu. Tuwapeleke pale ambapo Mwenyezi Mungu ataka tuwapeleke, na tuwakataze pahala ambapo Mungu hataki kuwaona. Usibabaike na shilingi 50 au 100 au 1000, zillu zail, hicho ni kitu cha siku moja kitakuisha. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki, tuione ni haki na tuifuate, na Mwenyezi Mungu atuonyeshe batil, tuione ni batil na tuyapuke, na Mwenyezi Mungu atuapushie shetani kama huyu na tamaa za ambazo hazina maana zikatupeleka katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atusamehe na turudi nyuma, na Mwenyezi Mungu atuafikie kila la khair. Wal afwa minkum.